Mkono hii. Namanya na mama pale. Farijiki. Kwa hili neno nashukuru mkwe yangu David. Simama. Najua kwa rafiki yangu wewe tunazoeana. Kono hii kwa mwanaume. Niko na mdogo ya Pendeza, usiende kwa wewe fasi nyingine. Naongea mubaya. Tena wa Tiana anaitwa Joyce. Sasa kuliko wale unakimbia kimbia fasi ingine, niko na fille mwingine anaitwa Joyce Matata. Sasa wale watoto tuwalee mzuri, usiwalete mtu mwingine wa mbali. Sasa wanangu, msiende kuvuruga vitu kule. Mie niko na mtoto tena naye mrefu, na mkwe yangu ni mrefu. Naongea mubaya? Mie vyangu usiendeke hivi, naongea hivi. Angekuwa haiko, ningekuambia mfamilia zingine, naye ningeongea na mashaka, lakini ni wangu. Na iko Kampala kwa masomo. Dada yangu mwenye niko namlea Kampala, Mama Sara, simama. Njoo, mwenye niko namlea ule ni dada yangu. Mtu wa nguvu sana, mpigie makofi. Kwa kumaliza, vingine nitaviongea kesho. Mnipe hii baraka kwa watu walitoka Kigali, kwa sababu wana makazi, watarudia, na watu ambao walifanya ministère pamoja na Pendeza, kusema fike kwa masomo, somo la nne la sekondari, walimsapoti kiwango kikubwa. Sasa watu kutoka Kigali ndio watafunika wakuje hapa, alafu mengine nitaongea kesho. Mungu atubariki. Karibu hapa. Karibu. Bainga mwikale. Wafundisha muongea ni fofo. Watu walifanya kazi na Ifofo Ministries. Fofo iko. Fofo uko karibu. Wino. Ukimaliza mnampa Fofo. Nashukuru sana. Mimi nitasema kesho au nitaenda. Wajumbe wote wenye walitoka Kigali, Mbarara, Nairobi, asante sana. Watangulia wakimaliza, Fofo mwenyewe walikomaa na Pendeza na wakamsapoti, wana ujumbe ambayo wameleta. Mungu awabariki wajumbe wote, lakini hao wanatosha kwa ajili ya kubarikisha.
Murakoze cyane abayumbe bose batambuka, ndetse na pasiteri yicaye.
Naye mchungaji asikae, maana naye ni mwombaji.
Dufite ijambo rigufi cyane.
Tuna neno fupi. Bwana asifiwe. Si jameni, mkuwe kimya.
Abantu bagerageze baceceke, batutuze gato kugira ngo twumvikane.
Na ndipo
Tubanje kwihanganisha umuryango wa umutware wa Pendeza n'abana.
Pole kwa mtoto yetu Davidi.
Ndetse n'umuryango yashatsemo Pendeza.
Na mahali ambapo ameolewa na mahali anapozaliwa.
Mukomere cyane.
Pole sana.
Ikindi cya kabiri, turihanganisha umuryango w'abayumbe ku isi.
Na mara ya pili, waombaji duniani kote, pole.
Kubera ko Pendeza ari umukobwa wa twese.
Maana alikuwa ni bibi yetu sisi wote.
Kandi ndabizi ko twabananye na pasiteri kandi
Tumeishi pamoja na mchungaji siku zetu.
Ikindi turashimira delegasiyo z'abayumbe zitandukanye zavuye
Na baadaye tuwashukuru waombaji ambao wametoka makila nafasi.
Abavuye mu Rwanda, abavuye Nairobi, abavuye i Burundi, abavuye Kampala, abavuye Mbarara, ndetse n'aba hano.
toka Rwanda, na toka Nairobi, toka Burundi, waliotoka Kampala, waliotoka Mbarara, Hata waombaji wa hapa.
Tunabashimira cyane umusanzu munini
Na tunawashukuru sana kwa mchango wao kuja hapa kwenye ibada Na moyo wa upendo kumshiriki mchungaji.
n'umutima w'urukundo wo gushimira pasiteri. Cya nyuma nsoza, turashimira pasiteri cyane, Reverend Matayo.
Neno la mwisho, Reverend Matayo tunamshukuru sana.
Ni Ni professeur ordinaire wo kwihangana no gukomera.
Ni mwalimu mkuu wa nchi zote.
Hari igihe abantu bavuga ibintu,
Watu wao wanaongea maneno,
ariko byabageraho ugasanga berekanye iyindi shusho.
wanapenda waseme habari, lakini kiwafikia wanageuza sura.
Mushumba, turagushimira, wabaye icyitegererezo cyiza
Barikiwe sana. Imekuwa alama nzuri kwetu na kuwa na moyo mkuu.
cyo gukomera mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi. Rero mu rwego rw'uyu muryango hari ibyo umuryango wakoze abayumbe,
Kuna waombaji wamefanya kitu
ariko kandi hari n'inka ebyiri tuzaha pasiteri zo gukomeza gushyigikira abana, kugira ngo
na tutampatia ng'ombe kama waombaji, ng'ombe mbili ili kumshiriki, tutampatia ng'ombe, yaani kumpatia
inka ebyiri zo gushyigikira umuryango wa mwene data David, umukwe wacu wabuze umufasha we.
ambaye kijana wetu amepoteza mke wake, tutampatia ng'ombe mbili.
Turi kumwe n'ubundi, ntabwo dutandukanye, turacyari kumwe n'umuryango wa David umwana wacu, turacyari kumwe n'umuryango wa Reverend Matayo.
Tuko pamoja, tuko pamoja na familia ya mtoto yetu na familia ya Reverend.
Bamwe bashobora gutaha uyu munsi, ariko n'ubundi hano hari abandi bayumbe mukomezanya muri gahunda zose.
Wamoja wataenda leo, lakini wengine bado wapo katika ibada zote.
Imana ibahe umugisha.
Bwana wabariki sana.
Natwe turi hano kubw'umuvandimwe Pendeza.
Nasi tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Pendeza.
Turasaba muramu wacu David
Tunaomba mkuu wetu ndugu yetu David
atambuke hano.
apite hapa mbele.
Twakoranye umurimo w'Imana mu ikorari
Tulifanya kazi ya Mungu pamoja na Pendeza katika kwaya moja
muri Methodiste Kampala.
kwa kanisa la Methodist huko Kampala.
Pendeza yari umuririmbyi.
Pendeza alikuwa mwimbaji.
Pendeza yari conductrice wacu.
Pendeza alikuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wanaongoza kwaya.
Yatuyoboye imyaka myinshi,
Alituongoza miaka mingi
kuva tukiri abana kugeza dukuze, baza kwimukira hano.
tangu tulipokuwa bado tungali watoto wadogo hadi wao walipohamia huku.
Tumaze kumva inkuru ziwe yuko yarangije,
Baada tuliposikia habari zake ya kuwa amekata roho,
twumva ko tutobura kuri uyu munsi wiwe.
tukasikia hatuwezi kukosa kwa siku ya leo.
Nubwo twaje turi bake, ariko turi abantu benshi.
Hata kama mnatuona tuko wawili tu, lakini tuko watu wengi.
Hano mu Bugande twari dusigaye turi abantu batatu gusa.
Hapa Uganda kwa watu waliofanya huduma pamoja naye wakati huo tulikuwa tumebaki watu watatu tu hapa Uganda.
Nje n'uyu mudamu
Mimi na huyu mwanamke
na Pendeza wadusize.
na Pendeza ambaye ametuacha.
Abavandimwe bacu badahari
Wengine ndugu zetu ambao hawapo
badutumye ngo tubaserukire.
wametutuma ili tuweze kuwasimamia.
Ku munsi wa none twazanye inyana yacu yo gushikiriza famille ya David.
Kwa siku ya leo tumeleta ndama au bahasha kuweza kumkabidhi David. Sio ndama.
Ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi,
Tarehe 7 za mwezi wa 7, tarehe 10 za mwezi wa 7,
I think ni next week,
nafikiri ni wiki ijayo,
tuzabashikiriza inka zacu mu muryango wa David.
tutaleta ng'ombe zetu ambazo tumeandaa katika familia ya David.
Inka zibiri
Tutakuja na ng'ombe mbili,
tuzaza tuzishitse nka groupe yacu twakoranye na Pendeza.
tutakuja na kuzifikisha kama grupu ambayo tulihudumu pamoja na Pendeza.
Yari korali yitwa Voice of Angels.
Ilikuwa kwaya ambayo inaitwa Voice of the Angels.
Reverend arabyibuka wenda na ba Reverend Maisha barabyibuka.
Reverend anakumbuka, huenda na Maisha naye anakumbuka vile vile.
Ku itariki 10 z'uku kwezi kwa karindwi
Tarehe 10 za mwezi wa 7 ambayo tunataka kuanza
tuzaba turi hano mu muryango wa David tumushikiriza izo nka.
hapa sasa, ndo tutakuja kwenye familia ya David kweli kumuona yeye mwenyewe na familia yake.
Dusabe badufotore dushitsa inyana yacu y'uyu munsi.
Tunaomba watupige picha ili tuweze kufikisha ndama yetu ya siku ya leo au ng'ombe ndama.
Then ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi tuzagaruka.
Lakini tarehe 10 za mwezi wa 7 ndo tutakuja sasa kwa familia ya David.
Zipeleke kwake Yesu aliye mwamini yeye hataona haya kamwe. Naamini, naamini, na ninakuamini Yesu. Naamini, naamini, naamini.
Zote ziungame na kwa damu utakaswe, akuvike haki yake, atakusafisha kwake. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini, naamini neno lako, masumbuko yako yote uyaweke mbele yake, ukifichwa uvulini, Bwana Yesu yupo nawe. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini, naamini neno lako na furaha yako pia ishughulike kwake Yesu, yeye Bwana juu ya yote, akubarikie yote. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini, naamini neno lako, ujitoe kwake Yesu, roho, mwili na akili, vyote vya maisha yako anataka kutakasa. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini, naamini neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani mimi ndio nikuwe moderateur leo, lakini nilikosa muda. Kuko kitu nataka niombe. Kuko nguvu zenye Pendeza alikuwa ananiombeaka na ni zenye zinakuwaka mumie, lakini haziyawezaji manifeste. Lakini siku zitajimanifestaka, labda hakuna hata mlozi mwatapita bila hii nyumba yangu hapa. Na kwenda kwa napita, we hautapita. Kuko kitu mimi nataka niombe kwa baba yangu na baba yangu. Mzee, kwa heshima naomba. Naomba mkamatane mikono mwe wawili. Babake apendeza mchungaji, babangu mchungaji. Nataka mkamatane mikono, mimi nitapiga magoti hapa, mniombee gisi mnajisikia mbele ya Pendeza. Pendeza aende na anajua kama inabakia niko na nguvu, tena nguvu za ajabu. Mkamatane mikono, mikono yenu mbili ingine munitie kukichwa, muniombee.
Hili ni ombi la maana bwana. Hapa ndio kenye nilikuwa nataka. Tuombe basi na onyesha mikono. Tuharakishe kwa muda. Ile neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Huyu ni Papa Kezia, watoto wawili. Umebariki familia hii, familia ya Nyangambo, familia ya Nakinga, pia kanisa la Penueli na kanisa la Holy Spirit. Unajua kadiri walikuwa nanga na nanga pamoja na Pendo pia na familia zote. Sasa tunaomba mafuta ya uamsho, hekima za juu,
Baba Kwake
Ya headquarters za mbinguni ili zipate kushuka pia pamoja na familia zote, na hii upendo idumu na kuendelea, ili siku moja na sisi tutafanyiwa mikutano mikubwa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuna ufunuo mpya mkubwa kijana amefanya hapa.
Osila otiki sila ba idofo metasika pasi elizalako arome nitatandaraba.
Bwana, tufunge pamoja jamaa hizi, tufunge kwenye singa moja. Asante uko Mungu, utende, utimize.
Tunakushukuru kwa sababu unalitenda leo na hata milele. Amen.
Amen, amen.
Thank you. Uwe mwenye nguvu na ufanikiwe kwa kila jambo lolote. Ingia hapo na utoka hapo. Amen.
Nataka nitie hii maua niipatie Pendeza. Siku moja nilimuulizaka Pendeza, unajua nini nilivalaka vert ku mariage yako? Aseme hapana, si niambie. Nikamwambia nitakwambiaka polepole. Nikapimaka siku moja nikamuonja, nikamwambia unaona miti, mwangalie kwa miti, mayani iko na rangi gani? Liani yenye itakuwa jaune pale itabakia pale. Nikamwambia ile vert nilivalaka ni alama ya uhai mimi na wewe. Lakini basi ili huwa mimi natatia, mimi najua samwa tutaiacha pale kwa makaburi, wataiiwa washege usiku au itakauka. Lakini Pendeza anajua roho yangu. Pendeza anajua roho yangu. Nilikuwa nashindwa kumwambia Pendeza nakupenda, sikukuwa namwambiaka, lakini yeye peke yake ananiambia lakini unanipenda sana. Basi nilikuwa naogopa kumwambia jua sijiwazie. Bo, basi Queen ulale bien.
Niambia mtoto yangu sana pia mtoto. Hivi sasa naenda, lakini mshukuru Mungu kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Siongea yake sana nikizani hapa mna kivale na wajene wa rafiki yangu, ndio mara kwanza yangu kunisikia hapa niko naongea sana hivi, na siwezi kosa kumshukuru Mungu ama kulaga dada yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nikishasikia njala nakimbilia hapa kwake, nakimbilia hapa kwake, maana hapa mna kivale nilikuwa sisikia hata njala, nikishaona kunyumba wanakawia kidogo, nasema sitachunga vya meri, acha nikimbilie kwanza kwa Pendeza nione gisi kuku. Na nilikuwa nafika wananikamata bie, unaona na bademba benda kutanisha kwake watanikamata bie bofu, vitu vinakuwa bie. Mimi saa hii sasa nilikuwa kwa masomo, nilikuwa pata habari wananiambia Timothée dada yako anaenda, lakini sijui kama ni kukomala. Sasa nilisikia nikawaza kwanza, nikakumbuka yote. Haiko jambo la kwanza hili, nikakumbuka kesi sitakosa kwanza kumshukuru mama yangu huyu kwanza. Napenda kwa kwanza hapa mbele. Kama simshukuru, nitakuwa nafanya kitu cha kistahili maisha yangu kina regrete sana. Speciose na Rigene mimi ndo niliwatangulia na mie hivi. Nakumbuka ilikuwa 2009 mama yangu siku alikufaka. Tusikia huzuni sana, nilikuwa ningali mdogo sana. Mimi Mungu akatubariki, akatupatia mama mzazi mzuri ambaye tukamata mzuri. Ewa, mimi sina vendeza sema vya mbali. Hata siku natoa machozi, mimi niko nayo ya mingi sana. Niko nayo ya mingi, mimi nikujikaza juu ya wanaume, naona mera aliye, Joyce aliye na mimi nilie vitakuwa. Nani wataachia mwingine nguvu. Mimi nakushukuru mama yangu, Mungu akupatie miaka ya kuishi ya mingi. Na mimi ninajua huko mbele tutasaidiana sana, ya iko ndio mwisho, tutasaidiana sana tena sana. Mungu awabariki sana.
Ngade kigambo ndi minini yekusimira mama nyina w'abantu.
Anasema neno fupi la kushukuru mama wa watoto.
Akayija twanamubona anatulerera abana bisha.
Wakati amekuja amekuwa mlezi mzuri.
Bakamusigira ulya mnyere mwabona wahena kwahalira hyana himinini.
Wamemwachia mtoto mdogo ambaye imemuona mahali hapo,
Nga yangundi asigalire.
kama jinsi huyu mwingine mdogo ambaye amebaki.
Ariko nanabona nguli nangagenda buzira kushukuru umwana.
Nikaona kama naweza kwenda bila kumshukuru mama hapa, nitakuwa sikufanya jambo la busara.
Ngaba nahemuka. Lugambo nasima kugeta yino.
Nimetaka kuzungumza hilo neno.
Ndagaleka magambo mingi ndisiga naye sima emberere yake.
Sitasema mambo mengi, nina jambo lingine nitakuja shukuru baada ya hapa.
Ariko uyu Yeshuwa ni mwalikazi wake.
Yaani mimi nimekuwa mkamwana wake.
Mungu ayagibwe kupakola ibyo anambereza omulezi wokulera abaana.
Mungu ashukuriwe ambaye amenipatia yaya au mlezi wa kunichungia watoto.
Akalera yabo analera nabayiba wake boshi.
Amelea watoto na amelea wadogo wadogo mtu wake.
Uyibona simira Mungu nanabona kusimira mawe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na mama na kushukuru pia na wewe.
Mwigashanire nimuhumira kabitwale mwigulu.
Katika baraka zote uende nazo hadi mbinguni.
Ibigambo ngadeta lili lya David tuli kuguma uhumure.
Neno lingine nasema kwa ajili ya mjukuu wangu Davidi, tuko pamoja, ujipe moyo.
Tusogea nyuma. Shibote tusogea nyuma.
Mpate njia. Ona, wale warudie nyuma.
Shibote.
Biblia, maandiko matakatifu yanatuambia katika barua ya Wakorinto inasema ya kwamba mtu wa kwanza ametoka katika udongo, na huyo mtu katika udongo sherti atarudi, sababu Mungu hajawahi jipinga. Hayo hayo maandiko yanatuambia ya kwamba mtu wa pili ni roho, sababu roho haikufaki. Roho inakuwa inamrudi aliyeitengeneza. Hiyo roho inarudi kwa yule ambaye ameitengeneza. Kwa hiyo Adamu wa pili ndiyo roho mwenyewe ametokea na huko tena amerudi. Hiyo na shahada hizi za maua ni kwamba tunamlaga dada yetu ambaye ameyaweka matumaini yake katika Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kama hamzimii mioyo mtavuna kwa wakati wake. Haya ni maua ambayo yatanyauka, lakini tunaamini ya kwamba mbinguni, Biblia inasema ya kwamba walioleta wengine kwa Yesu wana tunzo nzuri, wana zawadi ambayo inaitwa kuonewa fahari. Hii tunampatia tu yatanyauka, lakini mbinguni tunaamini ya kwamba atapokea taji ambalo halitonyauka. Karibu watumishi wenzangu kwa ajili ya
Barazica zose, barazica zose.
Hiyo tualike jamaa nalo lifike, sababu tunakwenda haraka, sababu muda umerepa kabisa. Jamaa, baba mume wa marehemu anaweza kafike ili aweze kumwaga mkeo na wazazi pia.
Kwa miaka umekuwa katika jamaa letu, na sasa hapa tumekulaza upumzike kwa amani, na siku ya parapanda uwe tayari kumlaki Bwana Yesu. Amen.
Kama wamemaliza sijui, ili waweze kunani warudisha hapa, tufanye sembole ya kufunika, ndipo turudi na tutawaachia muda wa. Sawa, walio na mashahada nao wao wengine wanaweza wakapite watietie kwa haraka, kwani muda unarefa kabisa.
Ntabwo bazazirambika.
Kundi lote ambalo lina mashahada, shahada la maua wapite waweke, ili turuhusu muda kwa mafundi.
barambika uko bose
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tutahitaji mafundi watie na tufanye sembole ya kuzika, ndipo tuombe na
Byarangira. Amanuka arasimbutse. Modoka nareba nabi arayipfukisha hariya. Uraharuye ari abakiriya.